Jambo marafiki, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hi friends, welcome to Learn Swahili with Bi Mercy. Leo ni wakati wa kukataa. Kukataa katika Kiswahili tunasema kukanusha, sawa sawa. Kwa hivyo leo tutakuwa tunakanusha na tutakuwa tunakanushia huu upande, sawa sawa. Kwa hivyo tutasema kanusha. Leo tutakanusha, sawa sawa. Sentensi na kanusha. Natumai unakumbuka nilipokufunza nafsi tatu, nikakwambia kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Nafsi ya kwanza ina umoja na wingi, singular and plural. Nafsi ya pili ina umoja na wingi, singular and plural, na nafsi ya tatu vile vile. Na tukasema mimi ni, sisi tu, nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili, wewe u, nyinyi m. You and you. Sawa? Nafsi ya tatu, yeye a, wao wa. Him, he, he, him, she, he and they. Sasa leo tunaangalia nafsi ya kwanza. Mimi ni, sisi tu. Leo tutaangalia tu nafsi ya kwanza umoja. Somo lifuatalo tutaangalia nafsi ya kwanza wingi. Sawa sawa? Haya basi, kwa hivyo tutakuwa tunakataa. Na tuna sentensi hapa. Kwa mfano, kitenzi chetu ni soma. Mimi, nimalizie hiyo sentensi, mimi ninasoma. Kwa hivyo ni nafsi ya kwanza wakati uliopo sasa hivi, wakati uliopo, nafsi ya kwanza umoja. Sawa. Kwa hivyo kwa mfano tuna sentensi mimi ninasoma. Kumbuka ni nafsi ya kwanza, mimi, I, first person, ninasoma. Leo tu tunaangalia mimi ninasoma, kisha somo lifuatalo tutafanya wingi. Mimi ninasoma. Ukikanusha unakataa. Ninasoma, sisomi. Unasema hapa mimi sisomi. Aha, mimi sisomi. Haya, kitenzi ni lala. Nipe sentensi inayoanza na mimi. Aha, mimi ninalala kwa sababu ni wakati uliopo. Mimi ninalala. Wewe unalala? Tunakataa. Unasema mimi silali. Na unaweka kikomo. Aha, tunahitaji sentensi zingine ngapi? Tano. Tatu. Aha, kitenzi ni keti. Nipe sentensi. Kumbuka ni mimi ni. Aha, na hii na hapa ni ya kuonyesha wakati, tense. Right now, I am. If it was yesterday, I was. But because it's today, I am. Hii na ni ya wakati. Kwa hivyo huu ni wakati uliopo sasa hivi. Mimi nina keti. Tutasema mimi nina keti. Sasa kataa. Mimi si keti. Tunaweka kikomo. Sentensi yetu ya nne, wacha tuseme mimi ninaandika. Tukikanusha unakataa, unasema mimi siandiki. Unakataa. Siandiki. Sentensi yetu ya mwisho, nataka unipe kitenzi kipi? Tunasoma, lala, keti. Wacha tuseme anguka. Mimi nina, wacha tuseme cheza, ninacheza. Ukikataa kabisa unasema mimi sifanyi nini? Sichezi. Mimi sichezi. Naam, unakataa. Tuna ni rahisi hivyo. Hii ni nafsi ya kwanza umoja, wakati uliopo sasa hivi. Ninasoma, sisomi. Ninalala, silali. Ninaketi, siketi. Ninaandika, siandiki. Ninacheza, sichezi. Mimi sichezi. Unakataa. Natumai umejua kukanusha ni kukataa. Tutaonana somo lifuatalo tunapoangalia maneno yafuatayo au vitenzi vifuatavyo, lakini sasa nafsi ya kwanza wingi, wakati uliopo. Kwa heri ya kuonana.